Na nichukue nafasi hii kwa niaba yenu na kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wananchi na kwa jinsi ambavyo wameanza kujenga imani kubwa kwa taasisi zetu za kifedha. Hili ni jambo kubwa. Kama unavyofahamu, moja ya lengo la serikali ni kuongeza financial inclusion kwa watu wetu. Ukiangalia kwenye huduma za kijamii tunapata mafanikio makubwa, na wakati mwingine ni kama vile hayalingani na ukubwa wa uchumi. Yote kwa sababu hatujaweza kucapture uchumi wetu wote kwenye mfumo ulio rasmi, kwa sababu sekta isiyo rasmi bado ni kubwa. Kwa hivyo hizi hatua ambazo mnazifanya, mna raise capital, lakini mnatusaidia serikali kuendelea kurasimisha biashara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha zote zilizokusanywa kupitia hati fungani hii zitatumika kutoa mikopo inayolenga kuleta matokeo chanya na endelevu katika jamii, ikiwemo mikopo kwa ajili ya miradi ya nishati mbadala, miradi ya kuzuia na kudhibiti uchafuzi wa mazingira, usimamizi wa maji safi na maji taka na miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Fedha hizi pia zitatumika kwa ajili ya mikopo mahususi ya kuwawezesha wanawake, vijana, mikopo ya nyumba nafuu, usalama wa chakula, lakini pia huduma za afya na huduma za elimu.
Maendeleo makubwa katika masoko ya mitaji barani Afrika, kwani hati fungani hii inakuwa ni hati fungani ya kwanza yenye matokeo chanya kwa jamii kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza na kuipongeza NMB kwa kuweka historia katika masoko ya mitaji Tanzania, lakini vile vile katika masoko ya mitaji barani Afrika.